Wewe unayezini naye, wewe uliyempandia kwa njia ya ngono, la Yesu, roho ya umalaya, wewe roho ya kuzimu, uliyeteka sura ya mwanamke huyu, uliyeteka sura ya mwanamke huyu, uliyeteka sura ya mwanamke huyu ili kumtumia kwa ngono, leo inakwisha leo, leo kwisha leo, leo hiyo biashara imekufa, leo hiyo biashara imekufa, leo hiyo biashara imekufa, leo hiyo biashara imekufa, leo biashara imekufa, leo imekufa. Unataka uendelee kumtumia, eh? Umeanza lini kumtumia? Ulianza lini? Naivunja miguu kwa jina la Yesu. Mwachia haraka. Mwisho wa matatizo yake ni leo. Eh? Nikaona natazama yeye Hilda ambaye wananipa. Kuna watu wanafanyishwa kazi mbovu sana. Kazi mbovu, na shetani ndo anayewafanyisha hizo kazi, kazi za ufuska. Nikawa naangalia, nikaitazama ile inazungumzwa, wazo la Mungu ni lipi? Hawa wanaowafuata watu wafanye uasherati nao ni mpango wa shetani, kwa sababu mpango wa Mungu anakataza mambo haya, anasema usizini, si ndio? Hiyo haibadiliki. Uzinzi huondoa ufahamu wa mwanadamu pamoja na mambo ya ulevi. Sasa ndo nikawa naitazama hiyo kesi, nani anatumikisha watu, ina vitu hivyo, hiyo haibadiliki. Nikajua hapa nina kazi nyingine, na kile Mungu anachozungumza huwa anazungumza kitu ambacho kinaendelea. Sura 20 mstari wa 14, usizini. Usifanyeje? Usizini. Hilo ni katazo, no comment, usizini. Kwamba kila kinachoendelea rohoni huwa Mungu wetu anajua. Nataka tumkaribishe tena mpendwa mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Eva Msirikale, nimesimama kumshukuru Mungu kupitia ibada ya Alhamisi. Nimemwona Mungu. Nilikuwa nikiota ndoto na zini na wanaume mbalimbali. Yaani hiyo hali imeanza toka nipo shule ya msingi, bado sijaolewa. Ninamshukuru Mungu kupitia ibada ya Alhamisi nimefunguliwa. Namshukuru Mungu kwa hilo.